Maji yakagawanyika, njia ikatokea. Nataka nikurudishe nyumbani leo, lakini utakaporudi hautajua kwamba tayari Mungu ameshakuvaa. Yaani utavaliwa bila hata wewe mwenyewe kujua. Nguvu ya Mungu itakuvaa bila wewe mwenyewe kuelewa. Hebu soma Wafalme kwenye habari ya kung'ang'ania muujiza. Uko tayari kung'ang'ania muujiza? Bado sijaona. Uko tayari kung'ang'ania muujiza? Uko tayari kung'ang'ania muujiza? Uko tayari?
Wafalme wa Pili 2. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Elisha mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. 2.
B.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Hapo Eliya alikuwa anataka kumwescape nani? Elisha akamwambiaje?
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo,
Kama Bwana aishivyo na roho yako wewe baba yangu ishivyo, sitakaa nikuache.
sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Uko tayari kuandamana na nabii? Uko tayari kuandamana na nabii?
Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo
Wakamwambia, je, unajua kwamba leo usiku huu au leo huyu baba yako wa kiroho ataenda wapi? Unajua hilo? Akamwambia
asiwe mkubwa kwako? Akasema, naam, najua.
Hilo nalifahamu.
Nyamazeni.
Nimekwambia mambo ya kiroho tafsirika kiroho. Kwa nini walimwambia Elisha? Kwa sababu Elisha alikuwa kiroho. Na Elisha aliwaelewa kwa sababu alikuwa kiroho. Kama hakuwa kiroho angewauliza maswali. Kuna kitu unaelewa? Kama hakuwa kiroho angewauliza maswali. Kwamba atachukuliwaje? Jibu ni moja tu, najua.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Kaa tena hapa, kwa sababu Bwana amenituma nitoke hapa tena niende wapi? Kumbe Eliya ni kwamba anatafuta namna ya kumkimbia ili asione wakati anafanyaje?
Anatwaliwa. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakaa ni kuache.
Kuacha. Nao wakafika Yeriko.
Nao wakafika Yeriko.
5.
Tano.
Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo?
Wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua kwamba leo leo bwana wako ataondolewa?
Akajibu, naam, najua.
Akajibu, naam, hilo nalifahamu.
6.
Sita.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa. Bado nataka kufanyaje? Kumkimbia.
Akasema, kama Bwana aishivyo
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakaa nikuache.
na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili.
Wakaenda mbele wote wangapi?
7.
Saba.
Basi watu 50 wa wale wana wa